Wow. PLP.
Liberate.
Tuungane tujikomboe. PLP.
Tuungane tujikomboe.
Sounds wonderful. Well, our sister mother Wangari Karua, my colleagues Riggy G, I seem to agree with our friend JB. I am a senior counsel, I can do the deed poll to get Riggy G as the name. Our brother Eugene, delegates wa PLP, yetu tu ni wakupongeza, ni kuwapongezeni kongamano hili mahala hapa pa historia, fahari kubwa katika ujenzi wa taifa letu na vile vile kugharamia hata safari ya kuhakikisha kwamba tumepata katiba mpya, ufungamano. Na hata leo tumekuja kufungamana. Wangapi wako tayari tufungamane? Wakenya tufungamane. PLP, hey, unite, liberate. Kabla sijasahau, kuna wengine, Mother had given us that leeway to introduce some of the members that are accompanying us. I want to recognize some who are Wiper Patriotic Front. Already nitaanza na kijana Kamau Mbiu. Kamau Mbiu, Gen Z. Gen Z. Tuko na kijana Muriuki Ndwiga, is our deputy organizing secretary. Ako wapi Muriuki? Ako kule. Tuko naye vile vile mama wakili Ndegwa Njiru. Huyu is a black bull. Tuko naye mama Susan Kiamba, mjumbe wa Makueni, mama ngangari kabisa. Tuko naye vile vile mheshimiwa mbunge wa Embakasi ya Kusini, Mheshimiwa Mawathe, Musili Mawathe. Tuko naye pia seneta kakamavu kijana Dan Maanzo. Dan vile vile ni mwanachama wa People's Restorative Justice Commission anayeongoza ndugu yetu JB Muturi, na ambaye inashirikisha pia dada yetu mdogo huyu Asha Bashir ambaye ni katibu wa chama cha PLP. Kwa hivyo tumekuja kumwenzi dada yetu huyu na kuambia pongezi. We have known Mother Wangari Karua miaka mingi hiyo, mama mkakamavu, mama ogopi, mama yajua mafikra ya wazalendo, na kama ambaye yeye mwenyewe ameamua hawezi kamwe kusaliti nchi yake, huyu hawezi kumsaliti. Mama Wangari Maathai, twakuenzi, twakuenzi. Na kwa hivyo najiunga na yale wenzangu amesema, haswa ndugu Eugene ameongea kwa kirefu juu yako. Yote haya tukubaliana nayo, na ili tujaribu kuokoa wakati, niruhusu tu ni yakariri pengine yale ambayo amesema wazi. You made it clear. You have today declared your presidential candidate. We respect that. And we know you mean business. And the united opposition is going to stand together and honor and respect these aspirations. Hapa ufungamano, safari ikianza, basi hatuna budi ila na sisi tuamue kwa kauli moja kwamba kamwe hatutarudi nyuma. And now William Ruto leads a government that believes in money laundering. Money laundering to extend that our country now is listed in the grey list of countries that even sponsor through money laundering excesses like terrorism and other things. Grey listed. Now amebuni tabia nyingine instead of money laundering. And I've watched him at the UN Is now doing reputation laundering. Waniuliza hicho ni nini hicho? Reputation laundering has everything to do with doing things that will enhance your reputation. Well, you don't mean it. A good example, William Ruto anasema yanayofanyika kule Sudan, women are abducted, they are raped, wanapigwa na magoons, talking to the world about Sudan, while back at home is doing exactly what he's talking about. In other words, he wants the world to believe that this is a man who stands for human rights, but at home, he's doing the opposite. What do you call that? Reputation laundering. But Kenyans know better. Na ndio wataamua watamweka one. Yaani nyinyi mnaamini? Mko tayari kweli? Kama mtayari tusimame tumshangilie dada yetu Wangari Maathai. If you mean it. One town. Martha Karua, Riggy G, Linturi, Eugene Wamalwa, JB Muturi, ufungamano yote. Sisi wote wapinzani, lakini hatukai upinzani. We want to make these guys seriously. Don't internalize opposition. Do not internalize opposition. We are the government in waiting. Wangapi wanakubali hiyo? Yaani tunaunda serikali. Tunaiunda bila wasiwasi, bila uoga, kuogopa yeyote, tukimheshimu tu Mwenyezi Mungu na nchi yetu kuiweka pahala pake. So I want just to say, Mother, we are very proud of you. We know you have walked this journey together. Some of us have sacrificed. We don't want to also glorify sacrifice. You can never sacrifice enough for your country. And so, 29th, vijana, chukueni kama una kitambulisho kwanza, anza hapo. Kitambulisho na registrar of persons awe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba vijana ambao wamefika umri wa miaka 18 bila matatizo yote kuulizwa mambo mengi, anapata kitambulisho, kisha baadaye aanze safari ya kuchukua voter registration, awe asajiliwe kama mpiga kura. Alafu a year and something less than 2 years down the line, Wakenya na waulizeni, kumbukeni the sacrifice our forefathers made. They fought in the forest. They didn't count how many days they were going to do it. Kina General Waruinge and others, Field Marshal Kimathi, who deliberately gave out their life for us. Lakini ikifika kupiga kura, I just want us to do one thing. Because they, through their blood, gave us liberation, political liberation. Our young people on the 25th of June gave us this economic liberation, tena kwa kumwaga damu. And we cannot forget each of them. We can't. We will be naming each one of them every 25th of June. Na kuendelea kuwaenzi that they will never have died in vain. Wafanyabiashara ambao mali yao iliporwa na usimamizi wa serikali ambayo haiamini. Yaani nataka sema waseme ni Riggy G na kina Kalonzo na Martha ndio wamepanga nyinyi mporowe mali. Uongo mtupu. Serikali ambayo inaamini goonism. Yaani goons. Part of the Kenyan police force ni goonism. Aende asiende huyo? Goons. Yaani unatafuta jiwe uachilie Riggy G akitoka Marekani pale pale kwa flyover, ati gari yake mwagwe pale agongwe. What a shame. A government that believes in goonism. So that is why we have to now sacrifice a bit more. I'm asking Kenyans, sacrifice for one day. Kina Dedan Kimathi sacrificed a whole lifetime. Whether it will be the 9th Of August. I'm not quite sure the date. Those who do better calculation can tell us, or whether it is 11th of August 2027. Amkeni mapema. Sacrifice one day. It will be worth sacrificing, particularly everybody who knows that their pay slips have been raided by this overtaxing regime. And we have made it clear what we shall do. Yes, even as we make it our business to make our agenda item number one, one term for William Ruto and his cartel, we also must also tell Kenyans what we shall do. Executive order number 1, number 2, number 3, number 4. No state capture. She has been canvassed widely. 104 billion shillings to give a software thing that is giving people incredible financial gain. Na tunajua inaelekea wapi? SHA. Yes. And then you have a government that said, okay, public-private partnership, Vision 2030 project under Kibaki na Sisi, High Grand Falls, which is supposed to give power supply to the tune of 700 megawatts of electricity. William Ruto shamelessly anaenda kuangalia Renaissance Dam in Ethiopia. And here he is killing that initiative, where he gave international commitment international to Prime Minister Sunak of UK then, that this project will continue. Inapita makamiti yote yote imeidhinishwa, but because he wants to give it to his cartel leaders, anasimamisha. Yesterday I got wind again, yet another Kenyan driving on Mombasa Highway, kijana, young, promising young man, and a drive into a trailer because Mombasa-Nairobi Highway is a killer road. And there are people ready, again through public-private partnership, Usawa and others. Just because they are not your friends, unaweka brakes. We will fast-track these projects, particularly in honor of Mzee Kibaki. We will. We will fast-track them. We know what we shall be doing. We know our country. We know the disadvantage that we have been taken through. But this is your day, mother. It's not my day. I'm only your twin. And I've come here to tell you, get at it, keep at it, together. An eating place, a crime scene, as my brother puts it. Even if he's going to call the whole IEBC to State House and declare himself the chairman of IEBC, Kenyans are very clear. He will be one term. Kwa hivyo basi, nasema asante sana. Asanteni sana. I think we could talk on and on, but this is Mother's Day. You made it very clear. Thank you. Thank you so much.